Wakuu wa wilaya mkoani Dar es Salaam wamehimizwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kufuatilia taasisi zote zilizowekeza kwenye fukwe ziweze kusimamia kanuni na sheria za mazingira. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo ametoa agizo hilo mara baada ya kuzindua kampeni ya Bahari Safi, akisema jukumu lake yenye jukumu la kuhamasisha jamii na wananchi waishio karibu na fukwe za bahari kutambua umuhimu wa usafi wa bahari.
Usafi wa mazingira unaelezwa kuwa uhai endelevu wa binadamu. Hivyo katika kuhakikisha viumbe hai vilivyomo kwenye uso wa dunia ikiwemo rasilimali za bahari vinakuwa salama, serikali kwa kushirikiana na wadau wa mazingira inakuja na kampeni kutoa elimu ya mazingira kwa jamii.
Mara nyingi sana mtu akija baharini huko anapunguza frustration. Ndugu zangu, ni waombe wa Tanzania wote, jambo la kwanza, usafi wa mazingira ni jambo liwe endelevu.
Kwamba ni kuchukua uchafu wote na kubadilisha kuwa fursa. Tumeanza kuzalisha mbolea organic.
Katika kuhakikisha suala la mazingira hususan usafi wa fukwe na bahari kwa ujumla linapewa kipaumbele, Waziri Jafo anatoa maagizo kwa wakuu wa wilaya na Baraza la Uhifadhi wa Mazingira NEMC kusimamia sheria kwa watu watakaoshindwa kutunza maeneo yao, huku baadhi ya mabalozi wa mazingira wakiomba jamii kuunga mkono juhudi hizo za serikali.
Wakuu wa wilaya, simamieni taasisi zote ambazo za katika hizi bahari, wenye hoteli zote kwenda baharini wana jukumu la kufanya usafi katika maeneo yao. Na hili ni waagize NEMC, nendeni site, mkiona maeneo ambayo mtu ameweka uwekezaji wa hoteli kubwa, lakini mbele kuna takataka, kuna uchafu unaharibu, chukueni hatua kwa mujibu wa sheria ya mazingira.
Ukapita mahala ukakuta chupa, ukakuta takataka, ukaondosha, umefanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na kuliridhia, malaika wako wanakuandikia thawabu.
Maji yanaelekea baharini, imekuwa kama bahari ndo dampo ya uchafu. Na pia natoa rai hii kwa sababu ina maana Ramada kama unaishia hapa ni pasafi. Usiache kufanya usafi na awareness eneo linalovuka kama tulivyofanya leo.
Baadhi ya wananchi wanaoishi karibu na fukwe wanashauri zoezi hilo la usafi kuwa endelevu kutokana na uchafu uliokithiri eneo hilo.
Kampeni ya waziri kwa kweli tumependa na tumefurahia, ni nzuri na liwe zoezi endelevu. At least hata kwa mwezi iwe mara mbili.
Tunasapoti juhudi za Mheshimiwa Rais hasa katika utangazaji wa Royal Tour, kwani tunaamini fukwe ni moja ya kivutio ambacho kinaweza kuwaleta watalii mbalimbali.
Tunaomba sapoti uweze kuwahamasisha majirani zetu waweze kufanya usafi kwenye maeneo yao ili eneo liendelee kuwa safi.
Uzinduzi wa kampeni hiyo iliyopewa jina la Usafi wa Bahari ni Jukumu Langu imeambatana na zoezi la uondoaji wa taka kwenye ufukwe za bahari na upandaji wa miti eneo la Ramada Mbezi Beach. Emmanuel Samuel, TBC.